Uhuru wetu mnyonge ako wapi? Uko wapi? Tuambie baba, tumekupatia kura, tumekupatia kura baba, mkiwa na Ruto mko wapi? Tumenyang'anywa zote zimeenda. Mapako ni wapi? Hatujui huko. Tunaambia tukoje mapako, mapako ni wapi? Baba wetu, mapako ni wapi? Maskini kama mimi najipa nguvu tu, najipa nguvu kama mwanamke, lakini mashida inanijaa.
Kwa majina mimi naitwa Rusi Muthoni na nimekuja hapa kwenu kwa Nation kwa sababu ya kuna nyumba tuliambili yangu na tuliregister, na tulipoitwa kuregister tuliitwa Huduma Center na tukaenda tukaregister, nikaulizwa nina watoto wangapi, mimi nyumba ulipa pesa ngapi, naweza taka pesa nyumba ya pesa ngapi, naweza afford kulipa pesa ngapi, but mimi nikamwambia siwezi afford kulipa chochote, na wakanijazia. Walipomaliza kunijazia after wakatutumianga message wakatuambia tunafaa kulipa elfu shilingi mia ngapi? Mbili per month, but mimi sijalipa chochote. After that tukaitwa na ndio tuliitwa tukatumwa message tukaitwa Ardhi House. Kwenda Ardhi House leo hakuna mtu yoyote tumepata, tumeambiwa tutoke tuende. Nyumba zina wenyewe, kama sina 200,000 siwezi pata nyumba. Mimi ile swali moja tu nataka kuuliza, nataka niulize tu Uhuru tu tunataka atujibu, atuambiaje hizi nyumba alisema ni zake, anatafutia wenye wajiwezi, kuliendaji kwa kuwa ni za wenye wanajiweza? Hiyo ndio tu tunataka tutujibiwe, na hatutaki afungue hizo nyumba kama sisi maskini hatujui, juu tunaona kuna ile kitu inaendelea. Uhuru mwenyewe ajui venye kunaendelea, but kuna corruption ndani. Maskini sisi tutaenda wapi? Tunaelekea wapi?
Tena wanasema mpaka ulipe 100,000.
Maskini ni mnyonge. Yeah, utatoa wapi?
Patia 1,000 na 25 ndio upate nyumba ya 1000 ya 1 million 25.
Hatuwezi. After.
Ikiwa hujalipa hizo hakuna nyumba unapata.
Kwa majina naitwa Benson Malawa. Sasa kuna venye watu wamekuwa wakicontribute pesa, watu wametoa pesa. Kama sasa kuna mama ametoa karibu 600,000. Na sasa yeye amejaribu kuulizia mambo itakuwaje na pesa yake itakuwaje, juu alikuwa anatarajia maybe venye tulitumiwa message tuende Ardhi House, kuna ripoti tulikuwa tuandike, alafu tuende tuonyeshwe nyumba. Lakini sasa amefukuzwa huko, amefukuzwa hata sasa hivi ameshikwa. Hatujui sasa itakuwaje. Ameshikwa, hatujajua mambo na pesa yake pia anahitaji sasa pesa hakuna.